Mambo vipi? Ni matumaini yangu ya kwamba uko poa na unazidi kuendelea kuenjoy stori zote kali ambazo zina trend kwenye social networks, lakini pia ni jukumu langu kuhakikisha ya kwamba haupitwi na stori zote kali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sakata la Nandy na Wasafi Media limechukua sura mpya Tanzania. Watu wengi sana wamezungumzia jambo hili, lakini pia kila mmoja akiwa na maoni yake kutokana na kitu ambacho alikuwa amekiaddress Nandy baada ya mtangazaji wa Wasafi FM Gerald Hando kusema ya kwamba Nandy bana akapoteza mvuto hususan kwa vijana, na hii ni baada tu ya Nandy kuingia kwenye ndoa lakini pia kupata mtoto. Amekuwa ameconcentrate zaidi kwenye masuala ya ndoa, lakini kwenye suala la muziki amekuwa kidogo kama ana yumba yumba. So ni jambo ambalo limeibua gumzo kubwa sana mitandaoni, lakini pia ni pale Nandy alipodai ya kwamba Wasafi Media wanatumia nguvu kubwa sana kutaka kumwangusha kwenye game, maana wamekuwa wanapushi sana vile vitu ambavyo ni negative kwa upande wa Nandy, lakini vile vitu ambavyo vinakuwa in a positive way, vitu ambavyo Nandy anakuwa anaviposti, anavizungumza, anavifanya, wamekuwa hawamsapoti. Lakini likitokea jambo ambalo wanaamini ya kwamba hili ni baya kwa Nandy, Nandy akatolea mfano wa cover la simu ambalo alimpatia Billnass. Ni cover ambalo wametumia siku 4 according to Nandy, jinsi ambavyo ameaddress kipindi cha Mashamsham ndani ya Wasafi FM, wametumia siku 4 kujadili tu just cover, lakini kuna mambo mengine mazuri ambayo Nandy anayafanya na wamekuwa hawamsapoti. Sasa Keysha tunamfahamu ni moja kati ya wasanii wakongwe sana kwenye game, lakini pia ni kiongozi. Yeye bwana ameamua kumshauri Nandy kivingine, na kupitia akaunti yake ya Instagram Malkia Keysha aliposti picha ya Nandy na kuandika hapa ujumbe kwa Nandy kwamba my dear little sis, it is totally business darling, hata kupanda kwako kuna watu walishushwa, so be humble, it is just the matter of time, usihuzunike, relax and pray, trust me, huna baya. So huyu ni Keysha anamwambia Nandy kwamba hata yeye kufika hapo au kupanda hapo kuna watu ambao walishushwa, kwa hiyo anatakiwa atulie tu, arelax, asihuzunike, kikubwa ni kwamba hana baya. Kwenye comment hapa nimejaribu hapa kupitia, huyu ni wa kwanza anasema umemshauri vizuri sana. Huyu mwingine anasema hao wengine walikatazwa kuimba. Huyu mwingine anasema kumbe dada walikushusha ili Nandy apande, pole dada Keysha, malipo ni hapa hapa duniani. Huyu mwingine anasema yes yes yes, ni kweli. Lakini pia huyu mwingine anasema kujifanya anajua ya watu, kumbe watu wanayajua yake zaidi. Huyu mwingine anasema kweli kabisa, kipindi kile Ruby alishushwa ili Nandy ashine. Huyu mwingine anasema ilipangwa apande akapanda, hakuna aloshushwa ili apande, uwezo wake ndio ulimfanya apande. Huyu mwingine anasema asitake kutia huruma, asisemwe yeye nani, ajikaze tu, sio kwa ubaya lakini. Kwa hiyo kuna komenti hapa ambazo kuna watu wametoa maoni yao kwamba hata kipindi ambacho Nandy anapandishwa, wengine wanatoa maoni kwamba kuna jitihada ambazo zilifanywa ili Ruby kushushwa Nandy apande. Kwa hiyo ni maoni ya wananzengo, sio mimi ambaye nimeongea. Nimalizie hii comment ya mwisho, huyu anasema yes but this totally ni unyanyasaji wa kijinsia. Wanawake wote wana stage za maisha, itafika wakati utaolewa, utazaa na mengineyo yatafuata. Huwezi kuwa kijana miaka yote. Mimi sio Nandy lakini nimechukia, sipendi kuomba jinsia ya kike ina nyanyasika na inasakamwa. Hapendi kuona jinsia ya kike ikiwa inanyanyasika. Zena akamtaga hapa Malkia Keysha, lakini pia akamtagi na Nandy mwenyewe. Tuachie maoni yako kwa ushauri huu wa Keysha kwamba hata Nandy kufika hapo kuna watu ambao walishushwa ili Nandy apandishwe. So kikubwa awe humble, afanye kazi, hana baya. Tuachie maoni yako na nikusi kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na stories.